Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, na hii ni K Sport ya Kisiwa Online TV ikiletwa kwenu na mimi Medi Madala kutoka Kisiwa Online TV. Leo katika dimba la Micheni katika ligi ya kata ya Miburani ilishuka dimbani timu ya Rungu FC pamoja na timu ya Deutsche Welle, ambapo timu ya Deutsche Welle imekubali kipigo cha mabao 3-2, magoli ya Rungu FC yakiwa yamefungwa na Muchui Salamala katika dakika ya 8, Muchande Makungu dakika 59, lakini dakika za nyongeza kabisa 90 nyongeza Abdalla Matangala akitupia bao la tatu. Lakini kwa upande wa Deutsche Welle goli la kwanza likifungwa na Hassani Omari na goli la pili likifungwa na Maulidi Kaimu na matokeo kubaki 2-3. Na kwa matokeo haya timu ya Deutsche Welle imeaga rasmi mashindano haya ya kata na Rungu FC kuendelea kusonga mbele. Baada ya mechi kukamilika, tulipata bahati ya kuongea na makapteni wa timu zote mbili na mazungumzo yalikuwa kama hivi.
Mimi naitwa Maulidi Kaimu, nakaa Chukwani Mafia. Nashukuru kwa mchezo ambao uliofanyika siku ya leo, siku ya Jumatatu, tumecheza na wadogo zetu hawa Rungu. Bila hapo kwanza nashukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mpira salama salimini. Mtanangu wa leo mimi nahisi mimi nishatoka kwa sababu katika nilivyoanza mpaka leo nimemaliza sina pointi hata moja. Kwa hiyo mimi nimetoka na achia wadogo zetu hao.
Inaonekana ulilegalega afu baadaye ukapata nguvu. Nini tatizo?
Ni mchezo tumeshinda goli moja. Tulivyoshinda goli moja wazetu wametutangulia kwa 2-1, na sisi tukapata advantage ya kukaza. Kwa hiyo tukarudisha goli la pili, tukapata nguvu nyingine, lakini bahati sio yetu. Wadogo zetu wakatengeneza goli la tatu, kwa hiyo tukashiwa na nguvu.
Vipi kamati ya ufundi?
Kama ufundi wametuzidi hapa hapa uwanjani. Mpira ulibalansiwa draw, lakini hapa ukabiduliwa ukageuzwa. Kwa hiyo wametuzidi. Kwa hiyo sisi hatumo. Kwa hiyo wadogo zetu kaka zetu wanashiriki, wanaendelea na mchezo. Sisi tutakuja kuangalia.
Asante.
Mimi ni kapteni wa timu ya Rungu. Nashukuru kwa mchezo wa leo. Kwanza tumetoka salama salimini, na ambao ndio kitu tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atutoe salama salimini. Na tumepata matokeo ya goli 3-2, na pia tumepata pointi 3 muhimu ambao zinatupitisha kwenye hatua hii kwenda nusu fainali kwa ligi ya Mheshimiwa Diwani.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ushajihakikishia 100% umeshaingia nusu finali?
Naam, nishaingia nusu fainali na sina wasiwasi juu ya hilo.
Unavyofikiria kwa mtazamo wa ligi hii nani unaweza kupambana naye?
Bado sina uhakika wa 90%, ila uhakika zaidi kwamba mtanange wa kesho ndio utaamua nani nitakutana naye.
Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimepokea vibaya kwa sababu timu yangu imefungwa, ila ni sehemu ya mchezo.
Unapoona nini tatizo?
Tatizo ni makosa madogo madogo yaliyotugharimu, ikiwepo umakini wa wachezaji, hawakuwa makini, lakini pia wachezaji wangu hawakuwa fitness. Fitness yao ilikuwa ni ndogo.
Unafikiri unaishauri nini benchi ya ufundi?
Benchi la ufundi nafikiri ni kurekebisha ile makosa yaliyojitokeza ili kuweza kufikia hatua nyingine kubwa zaidi. Cha msingi kwenye mashindano kama haya yanapokuwa yanatokea, ni vizuri vyombo vya habari wanapotembelea maeneo kama haya ya michezo, itasaidia vijana kuweza kutangaza na wenyewe pia kufahamika sehemu mbalimbali. Itakuwa ni sehemu ya chachu ya wachezaji kuonekana.
Ni vizuri zaidi, lakini ili tumalizane naomba jina lako.
Kwa majina naitwa Mahmud Songolo, ni mwenyeji wa Chukwani, kata ya Miburani.
Asante, karibu tena.
Bwana, furaha sana. Nina furaha nyingi sana. Naamini kikosi changu ni kikali sana na ndio maana nina furaha.
Lakini inasemekana pale golini kulikuweko na babu ana kibegi. Je, yule inakuwaje pale?
Yule si babu, ni mtu ana miaka 20 tu yule. Wala begi lile halina kitu chochote, begi ni kati ya vitabu vyake tu.
Inasemekana yule ndo mchawi wenu wa timu.
Hapana. Timu bwana, Allah sasa katujalia kwamba leo sisi tupate ushindi. Kwa hivyo alikuwa upande wetu Allah.
Unakumbuka wakati nakuja nilikuuliza leo mnashinda ngapi, uliniambiaje?
Goli 3.
Sasa hivi umefunga ngapi?
3.
Okay, asante sana. Jitambulishe kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Kitenesman.
Haya, karibu tena.
Inshallah.